Na hayo ni kwamba kikosi cha wanajeshi kimepelekwa eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu kama njia ya kudhibiti usalama kaunti hiyo. Haya ni kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Samburu Henry Wafula, kufuatia kudorora kwa hali ya usalama hivi majuzi. Haya yanajiri huku maafisa usalama wakinuia kuweka kafyu katika eneo hilo. Hebu na tupate taarifa hiyo pia.
Imebidi sasa kuchukua hatua ikiwa kuwatuma maafisa wa kikosi cha wanajeshi kaunti ya Samburu, kisa na maana kudorora kwa usalama eneo hilo. Hii ni kufuatia kufungwa kwa shule siku ya Jumanne na wanafunzi kuelekezwa kwenda nyumbani, huku walimu wakishauriwa kukaa nyumbani hadi hali itulie. Siku mbili zilizopita, mwalimu kutoka shule ya upili ya wavulana ya Baragoi aliuliwa kwa kupigwa risasi, huku wenyeji wakiandamana wiki iliyopita kulalamikia kile walichokitaja kama ukosefu wa usalama uliopelekea kufungwa kwa biashara mapema.
Juzi tulimpoteza mwalimu mmoja kule ambaye anafundisha shule ya wavulana ya Baragoi High School kwa njia tatanishi, kwa maana hakukuwa na wizi wa ng'ombe wowote, hakukuwa na shida ya malumbano kati ya hizo jamii mbili ambazo wameishi kwa amani. So hicho kisa kilituhuzunisha kama kamati ya usalama, kama idara ya elimu na watu wetu wa Samburu. Kule juu, mkuu wa wilaya wetu wa Samburu Kaskazini ameweka vikosi vyote vya usalama, na unajua tunavyo. Tuna kikosi cha GSU, tuna kikosi cha ASTU, tuna jeshi kule KDF na askari wa kawaida na askari wa ziada wale tunaita NPR.
Wakati huo huo, kamishna wa kaunti ya Samburu Henry Wafula amehakikisha kuwa kisa cha mauaji ya mwalimu huyo kitasuluhishwa na idara ya jinai, huku akiwarai wakazi wa Baragoi kuimarisha amani.
Vitengo vya usalama kiongozwa na DCI wetu ambaye yuko hapa, tumeweka mikakati ya kutaka kujua ni nini kilisababisha kuuawa kwa huyo mwalimu. Maanake hatuelewi ni nini ilifanyika na kumekuwa na amani hii miaka yote. Kwa hivyo tunawahimiza wakazi wa kule na Samburu yote kaunti ya kwamba tafadhali tusifanye ile tunaita kwa Kiingereza revenge ama retaliation. Tuendelee kuishi, tujue ni nani alipiga risasi huyo mwalimu.
Zaidi, kamishna Wafula amesisitiza kuwa idara ya usalama inaendelea kujizatiti ili kuhakikisha kuwa visa hivi vya ukosefu wa usalama vinakomeshwa, huku akiongeza kuwa hali itakuwa imetulia na wenyeji watakuwa tayari kwa uchaguzi mkuu ujao wa Agosti 9.
Tumejipanga vizuri, hata nitaongelea mambo ya uchaguzi, tumejipanga, ile inaitwa election preparedness. Tuko tayari hivi kuanzia leo, kuanzia last week tuko na command center. Tuko na command center ambayo itakuwa kwa police headquarters.
Shalin Mwende, LookUp TV.
Tukisonga mbele ni kwamba ni